Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Yako mambo machache hapa, halafu nitaleta matangazo. Kwanza, mambo mawili yanayohusu maswali. Waheshimiwa wabunge, nimeagiza swali namba 6 ambalo limeulizwa na Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila kwamba serikali ilete majibu tena, lakini nimeletewa hapa ufafanuzi ambao nafikiri Mheshimiwa mbunge anapaswa kupewa ili swali lake liweze kujibiwa vizuri. Swali lilikuwa linauliza, je, serikali imefanya utafiti kubaini sababu zilizopelekea wakulima kupata hasara katika mavuno ya mwaka 2022 2023? Sasa kwa sababu mavuno yanakuwa ni ya mazao mengi, na kama serikali inapaswa kuleta jibu la namna hii, basi haitaleta jibu kwa mujibu wa tunavyowapa haya masharti ya kwamba majibu yawe na maneno kadhaa na yasizidi ukurasa huu mmoja, na ukurasa hautakiwi kujaa, hawawezi kutosheleza hayo majibu. Lakini wao wakaamua kuchagua, kwa sababu swali ni la jumla, wakachagua eneo la chakula pekee, wakaleta haya majibu. Sasa ili mheshimiwa mbunge aweze kujibiwa kile alichokusudia yeye kuuliza, Mheshimiwa mbunge, kwenye hili swali lako, hasara katika mavuno mwaka huu sawa, lakini ya zao gani au mazao gani, ili serikali ijielekeze maalum kwenye hilo eneo, kwa sababu likiwa la jumla na wao wanachagua eneo mojawapo ambalo wanaweza kuliletea majibu. Kwa hiyo nadhani kwa ufafanuzi huu utalileta hilo swali lako na litapokelewa na litafanyiwa kazi. Swali lingine ambalo limeahirishwa kujibiwa leo ni swali namba 9 ambalo tukishaletewa majibu basi waheshimiwa wabunge litakuwa sehemu ya maswali ambayo yataulizwa, na hilo lilikuwa liulizwe na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Jambo lingine linalohusu maswali, waheshimiwa wabunge, kwa sababu muda wetu wa kipindi hiki cha bajeti huwa ni mfupi kwa maswali, ni wasihi mbunge, ukiwa na swali la msingi basi maswali ya nyongeza siku hiyo waachie wabunge wenzako, kwa sababu wewe utaonekana mara nne katika kipindi kimoja, wakati kuna mwingine amesimama mara kadhaa na sikuweza kumpa nafasi, kwa sababu mara nne, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa umesimama kwenye swali la msingi alafu ukasimama tena kwenye maswali yako mawili, kwa hiyo hizo ni tatu tayari, alafu kuna na hiyo nyingine tena. Sasa wengine wanaweza wasipate nafasi. Kipindi hiki ambacho muda wetu ni finyu, ni waombe waheshimiwa bunge, kama una swali la msingi basi kwenye maswali ya nyongeza wape nafasi wabunge wenzako. Waheshimiwa bunge, nayo matangazo hapa mbele. Kwanza tangazo la wageni walioko hapa bungeni. Tutaanza na wageni 91 wa Mheshimiwa Anna Lupembe ambao ni wana maombi kutoka jiji la Dodoma. Karibuni sana bungeni. Karibuni sana. Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Ng'wasi Kamani kutoka Mwanza. Karibu sana. Tunao wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 23 na walimu 9 kutoka shule ya msingi Salsasha kutoka mkoa wa Morogoro. Karibuni sana bungeni. Karibuni sana. Tunao wajasiriamali 4 kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, tangazo lingine linahusu vikao ambavyo kwa kawaida huwa tunafanya siku kama ya jana, kama isingekuwa siku ya mapumziko. Kwanza, kikao cha kamati ya uongozi, wajumbe wote tukutane kwenye ukumbi wa Spika saa 5 kamili asubuhi hii. Lakini pia kitafuatiwa na kikao cha wabunge wote na mimi, kile ambacho huwa tunafanya yale mambo tunazungumza yale mambo yanayohusu uongozi wa bunge. Tutakutana saa 9 kamili. Halafu kikao cha wabunge wote, briefing itakuwa saa 10 kamili. Waheshimiwa wabunge, tuzingatie muda huo ambao tumepewa hapo. Waheshimiwa wabunge, bado nimesimama.
Yaani amezungumza mwalimu na hamjaelewa, basi kweli hakijaeleweka leo. Sawa, saa 5 kamili kamati ya uongozi. Kwa hivyo wajumbe wa kamati ya uongozi tukutane ukumbi wa Spika saa 5 kamili asubuhi. Saa 9 kamili wabunge wote watakutana na Spika kujadili yale mambo yanayohusu bunge na utawala. Saa 10 kamili kikao cha briefing, kikao cha wabunge wote ambacho huwa mwenyekiti ni waziri mkuu. Nadhani tumeelewana sasa. Waheshimiwa wabunge, kuna jambo moja linalostahili kutolewa ufafanuzi kwa sababu lilizungumzwa nanyi wabunge, lakini pia wananchi, nafikiri pengine kuna mahali ambapo taarifa haikuwafikia sawasawa, wakawa wanaona kuna changamoto kati ya mashirikiano ya bunge na serikali, na hili linahusu kampuni ambayo ilikuwa inasimamia uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA, ambayo kampuni ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Airport Development Company KADCO. Waheshimiwa wabunge, sitaenda kwa kirefu kwa sababu sote tuko humu bungeni na tumeshazipitia hizo taarifa na tunafahamu mpaka tukafika kwenye maamuzi hayo, lakini kwa kifupi ni kwamba Novemba mwaka 2022 wakati bunge likijadili taarifa za CAG, kamati yetu ilikuwa limeshalipitia hili jambo na ikaleta hapa kama mapendekezo na bunge likaazimia kwamba KADCO ule uwanja badala ya kuendeshwa na KADCO uendeshwe na TAA kama viwanja vingine ambavyo vinaendeshwa. Baada ya hayo, waheshimiwa wabunge, baada ya maazimio hayo ambayo yalitolewa mwaka 2023 Novemba tena kamati ikarejea na hilo jambo na upande wa serikali tukatoa nafasi hapa bungeni kwa ajili ya ufafanuzi, na ufafanuzi uliotoka ni kwamba kulikuwa na mkataba mmoja ambao ulikuwa bado, na nadhani mnakumbuka kulikuwa na maswali na majibu pale, mkataba ulikuwa bado mmoja wa upangaji. Na baada ya yale maswali na majibu hapa tukakubaliana kwamba ule mkataba, kwa sababu kampuni ya KADCO inamilikiwa na serikali kwa 100% na viwanja vingine vyote vinaendeshwa na TAA, huu uwanja urejee TAA. Baada ya muda mfupi serikali ikalifanyia kazi jambo hili na wajumbe wa kamati yetu ya miundombinu na wakiongozwa na mwenyekiti walienda kushuhudia makabidhiano kati ya TAA na KADCO, kwa maana ya KADCO kukabidhi uendeshaji wa uwanja wa KIA kwa TAA. Baada ya hapo sasa, waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wa kawaida bunge limemaliza kazi yake ama linakuwa limemaliza kazi yake. Mambo mengine ya kiutendaji yanakuwa ni ya serikali. Bunge haliwezi sasa kuanza kuingia huko kuanza kufuatilia tarehe ngapi, nani amefanya nini, amesaini barua gani. Hiyo sasa tutakuwa kidogo tunaenda nje ya ule utaratibu ambao tumejiwekea wa mgawanyo wa mamlaka na madaraka kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini sasa ilitokea changamoto kubwa, ilitokea tarehe 10 Machi ambapo KADCO ilitoa notice kwa wananchi wanaozunguka hilo eneo kwamba wahame katika hicho kipindi ambacho walitoa. Sasa wananchi kusoma kwamba ni KADCO wakati bunge lilikuwa limesema hapo ni TAA, lakini pia serikali ilishakabidhi TAA, wananchi wangetaraji barua iandikwe na TAA na sio KADCO. Sasa kwa muktadha huo ikatokea hiyo, labda kwa kufupisha wingi wa maneno, ikatokea hiyo changamoto kwa maana ya kwamba watu wanaona sasa mbona KADCO ndo inatoa tena maelezo wakati ilishakabidhiwa. Lakini utendaji wa ndani ya serikali na namna wanajipanga kwamba makabidhiano yale ya sasa ya sijui niite ya kiuhalisia yanaisha lini. Sasa hilo ni swala ambalo sisi kama bunge hatuwezi kuingia huko, labda itokee changamoto. Kwa muktadha huo, ule mjadala uliokuwa unaashiria Kwamba pengine bunge limedharauliwa kwa KADCO kuandika barua, hilo ni mchanganyiko ambao pengine ni wa upande wa serikali na sisi hatuingii kwenye utendaji. Lakini kwa maana ya maamuzi, bunge lilishafanya maamuzi na bunge lilishashuhudia uwanja wa KIA ukihamia TAA. Kwa hivyo hapa ninapozungumza na ninyi, bunge linafahamu kwamba lilishafanya maamuzi kuhusu jambo hilo na hakuna namna serikali itadharau maamuzi hayo ya bunge, na hakuna namna serikali itaenda kinyume na maagizo hayo ya bunge. Kwa hiyo haya mengine ambayo pengine yalikuwa yanazungumzwa kwa namna ya hizo hatua za kiutendaji na kwamba pengine ni headed paper ama sijui aliye saini ni huyo huyo aliyekuwepo kipindi cha KADCO. Sasa hayo ni mambo ambayo serikali inaendelea na huo utaratibu wake, na nafikiri katika wiki chache zilizopita tumeona Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua, sio kwa sababu watu wamepiga kelele, lakini kwa sababu ni ratiba zao za utendaji, kwa maana ya kwamba yule aliyekuwa mkurugenzi wa KADCO sasa ameelekea AICC, na hatujaona mkurugenzi wa KADCO akiteuliwa mwingine kuashiria kwamba KADCO bado ipo. Kwa hiyo maana yake huo ni ule mchakato unaendelea sasa wa kuhakikisha TAA inashika madaraka hapo KIA. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, lakini pia wananchi wasiwe na wasiwasi juu ya hilo. Bunge lao linafanya kazi yake inayostahili na serikali inafanya kwa sehemu yake yale ambayo kikatiba wanapaswa kufanya, bunge likiwa linaishauri, lakini pale ambapo bunge limefanya maamuzi, basi serikali inafuata hayo maamuzi. Yale ya utendaji si kazi ya bunge, kukiwa na changamoto ni kazi yetu kuisimamia serikali, na hata hili kama itatokea kuna changamoto basi tutashughulika nayo wakati huo, lakini kwa sasa serikali imepewa muda ikalifanyie kazi jambo hilo, na tunaamini tutapata taarifa, na kamati yetu ipo kwa ajili ya kazi hiyo. Mwenyekiti wetu wa kamati na wajumbe wote jambo hili wanalifuatilia kwa karibu, na kama kutakuwa na jambo la ziada basi waheshimiwa wabunge tutajulishwa, na wakati huo tutaweza kufanya maamuzi mengine kama yatakuwa ni ya lazima. Lakini kwa sasa hali iko hivyo, uwanja wa Kilimanjaro International Airport uko chini ya TAA. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo ndiyo matangazo niliyokuwa nayo hapa. Sasa kwa sababu tuko katika kipindi cha mfungo wa mwezi Ramadhani na wote tunafahamu muda wetu huwa tuna ubadili kidogo kutoa nafasi kwa ajili ya wenzetu ili waweze kuwahi kwa ajili ya hiyo ibada ya iftar. Basi kwa muktadha huo nimkaribishe Mheshimiwa Waziri ili tuweze kutengua kanuni zetu, na utaratibu huo utaanza baada ya sisi kama tutakuwa tumeafikiana na atakachokisema waziri. Mheshimiwa.